Nchini. Na mtazamaji, hapa ni jijini Nairobi, lakini kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Nakuru. Kama unavyomwona mwanahabari mwenza Alan Ochanda yupo tayari kutujuza. Alan, kuko vipi? Unaonekana tu kuna utulivu, lakini labda una mengine mengi zaidi ya kutujuza. Hebu tupatie taswira kamili.
Naam, Frida, kama ulivyotaja tu ni kwamba mji wa Nakuru kwa leo kuanzia saa 1 wakati ambapo amri ya kutotoka nje huanza kutekelezwa kuanzia jana, mji wenyewe umekuwa ukishuhudia utulivu kinyume na siku za awali. Kumbuka kwamba jana ambapo ilikuwa ndio siku ya kwanza kuweza kutekeleza amri hiyo ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri, tuliona pengine wale ambao ni wakazi au wahudumu wa biashara katika eneo hili la Nakuru, wachache wao wakiweza kukumbana na mkono wa sheria. Wengi waliweza pengine kukumbana na ule mkono wa sheria na kuweza kukabiliana vikali na maafisa wa polisi, hasa ama hususan wale ambao ni madereva wa malori ambao ni ya masafa marefu. Tuliweza kuwaona wakikabiliwa vikali sana na maafisa wa polisi. Na kwa hivyo Frida, yeyote ambaye ameumwa na nyoka akiona ung'ong'o mara yote hushtuka sana. Na kwa hivyo pengine kutokana na tukio hilo ni kwa sababu pengine siku hii tumeweza kuona utulivu na kuweza kushuhudia utulivu wa aina yake, kwa sababu ukiangalia nyuma yangu hauwezi ukamwona yeyote hapa, ni magari tu ya polisi ambayo pengine yanapiga doria hapa na kuweza kuhakikisha kwamba hamna la mno, na kuweza kuhakikisha kwamba pengine ni ile amri ya rais ambayo inatekelezwa tu ya kutotoka nje, na pengine wale ambao wanaendesha operesheni ambazo ziliweza kuratibiwa kama za muhimu zaidi ambazo haziwezi zikaweza kupuuzwa kutokana na pengine ile amri, watu pengine kama wale ambao ni wahudumu wa afya, wale maafisa wa polisi, waandishi wa habari ambao pengine ni wajibu wao ni kuweza kulijuza taifa ni nini kinachojiri wakati wote ule na mahala popote pale. Na kwa hivyo pengine pale ambao ni wale wasafishaji wa jiji la ama mji wa Nakuru ambao mara kwa mara yote huweza pengine kuendesha shughuli zao muda wa usiku, na kwa hivyo ukitazama ni wao tu ambao ndio katika zile ambazo pengine maeneo haya ya Nakuru. Lakini Frida, mji huu wa Nakuru umeweza kushuhudia utulivu wa aina yake. Kumbuka kwamba ni mji ambao unapania kuweza tu kupandishwa hadhi na kuwa jiji na kujiunga na Mombasa, Kisumu na Nairobi, na kwa hivyo kila siku hushuhudia pengine shughuli chungu nzima, lakini kutokana na ile amri ya kutotoka nje wameweza pengine kusalia ndani. Lakini kumbuka kwamba tuliweza kuzungumza na wale ambao ni wakazi wa eneo hili la Nakuru, na wakaweza kutueleza kwamba wameweza kutamaushwa na matukio ya jana ambapo maafisa wa polisi waliweza kunakiliwa katika kamera wakiwacharaza wale ambao ni watoto kurandaranda mitaani na pia baadhi ya wale madereva wa magari au malori ya masafa marefu. Na pengine kutokana na hilo wale ambao ni maafisa wa polisi pengine watakuwa wakilegeza kamba, au pengine ni kutokana na wale wakazi wa eneo hili pengine kutokuwa mitaani pengine na kuweza pengine kuzuia yale makabiliano kati yao na polisi. Lakini kumbuka kwamba pia iwapo mtu pia anafanya jambo zuri lazima pia asifiwe. Kumbuka kwamba ile taarifa ambayo tuliweza kuiangazia, baadhi ya maafisa wa polisi pia waliweza kunakiliwa kwenye kamera, na pengine hususan yule ambaye ni kamanda wa maafisa wa polisi wa utawala katika eneo la Baringo ya Kati ambaye ni Bwana Ibrahim Abachila, ambaye aliweza kunakiliwa pengine akiweza kuwahimiza na kuwahamasisha wale wakazi na pia kuweza kuwatakasa mikono wale ambao ni wasafiri na kuweza kuwarai pengine waweze kufika nyumbani mapema kabla ya saa 1 na kuweza kuzuia kukabiliana na maafisa wa polisi na hivyo kwamba ni baadhi ya wale ambao ni maafisa wa polisi ambao wanaweza tu pengine kuweza kuhakikisha kwamba wanadumisha na kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa maana ule msemo wa polisi kwamba ni utumishi kwa wote. Na kwa hivyo Frida, ni siku ambayo tumekuwa tukifuatilia taarifa hii kwa karibu sana. Kwa hivyo bado tutakuwa tukiwajuza wale ambao ni watazamaji wetu kinachojiri katika eneo hili la Nakuru. Frida.
Shukran Alan Ochanda, rudi nyumbani sasa ukapate usingizi. Lakini kabla sijakuachilia, ulisema mtu akiumwa na nyoka anafanyaje?
Pengine mtu akiumwa na nyoka akiona ung'ong'o mara yote hushtuka. Na kwa hivyo hapo jana wakati ambapo waliweza kukabiliwa vikali na maafisa wa polisi, hata wale ambao hawakukabiliwa, iwapo waliona wale ambao walikabiliwa, basi wakiona tukio hilo siku ya pili, ya tatu na katika siku zijazo watakuwa pengine wakistuka sana na kuweza pengine kutii ile amri ya kutotoka nje saa 1 ifikapo saa 1. Frida.
Naam, shukran Alan Ochanda. Unajua Wakenya sana sana huwa ni wachokozi, lakini walijionea wenyewe hapo jana. Sitaandika kwa mate, wino upo. Alan Ochanda, Ali Manzu wametuelezea kabisa hali ilivyo hapa nchini na vile vile pia katika kaunti hiyo ya Nakuru hii leo pia maafisa wa polisi ama maafisa wa usalama wameweza kushuhudia, wameweza kukiri kwamba wameletewa vifaa muhimu tu vya kujikinga kutokana na maambukizi haya ya virusi vya korona. Kwingineko basi, mpenzi mtazamaji, ni